Kwanza nirudi kwenye kasi, niseme kasi sio kwamba kikundi cha wauni kimeanzishwa pale kwa ajili ya kuratibu masuala ya kimpira, hapana. Ile ni taasisi imeanzishwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu zote, na wanajua namna ya kusuluhisha hizo kesi kama hizo. Umeona bana? Sawa, jamaa wamepeleka shauri lao kasi, lakini kasi wamepitia. Wamesema kabla tujahitimisha hili jambo, lakini je, limefuata taratibu na kanuni kama zinavyotaka mpaka kutufikia sisi? Umeona bana? Wale wamekaa wamepitia, lakini wamepitia wamebaini kwamba hii ina mapungufu, kuna sehemu haijapitia. Kama haijapitia lazima turudishe huko huko kwanza, ipitie kule kwanza tena. Ianze tena na moja TFF ipitie tena. Ikishindikana tena huko ndio ije sasa wapi? Kwetu sisi. Ndio maana imerudishwa wapi? Kwa TFF. Sasa TFF anaichukua, anaipitia, anapanga tarehe ya dabi, watu tukacheze. Sasa agome hapo kwenye hiyo dabi sasa, alafu ndio iende tena huko mbele. Kwa hiyo sisi tunachotaka mpira uchezwe, mtani alete timu uwanjani, tumpige pale kwa Mkapa, tuchukue pointi zetu tatu, tuongezee na ile moja na uzito na pointi mbili mbele, tunachukua kombe letu la NBC, maisha mengine yanaendelea. Hatoki mtu. Inaeleweka. Bodi ilishatangaza mapema tu kwamba bane hautachezwa kutokana na sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini wakajitia uziwi, wakaona bora waende wapi? Waende uwanjani. Sasa unaenda vipi? Hamna kamisa uwanjani, hamna match commissioner uwanjani, hakuna nani, unaenda kuingia wewe na mashabiki zako. Sasa wangecheza tu hata na vivuli basi. Kwa sababu unalazimisha kitu ambacho hakiwezekaniki. Mamlaka imeshasema dabi imeahirishwa kwa tarehe nyingine husika, lakini wewe hutaki, unaenda. Sasa unataka nini?
Wao wenyewe wanataka kanuni na sheria zifuatwe katika mchezo ule ambao uliahirishwa.
Sasa kwani si uliahirishwa kwa kanuni? Kwani uliahirishwa bila kanuni? Kwani kanuni ya kuahirisha mechi sipo? Imradi kuwe na sababu za msingi za mantiki zinazopelekea mechi mchezo kuahirishwa, wametoa. Na TFF wametoa sababu za msingi, wameahirisha ule mchezo. Sasa shida inatokea wapi? Umeona bana, bodi ya ligi imeshasema kwamba huu mchezo umeahirishwa, lakini wakapeleka kule juu. Sisi tunachotaka sasa hivi wana Simba, tunataka dabi. Acheze mechi zake amalize, tunacheza mechi zake amaliza, inabaki gap la pointi moja. Sasa hapo ndipo inajulikana mbivu ziko wapi, mbichi ziko wapi. Na nasema hii, nasema hii, nasema hii, nairudia tena hii. Tunachukua kombe mbele yao NBC.
Wanadhani Yanga atacheza mechi hiyo?
Kwa nini asicheze? Asipocheza nachukua ushindi wa mezani, nachukua pointi tatu, natangazwa ubingwa. Kwani mimi na shida? Mimi sio shida yangu tena hiyo. Mimi shida yangu ni kuchukua lile kombe tu basi. Haijalishi kwa uwanjani ama nje ya uwanja. Kwa hiyo yeye kama ataleta timu napiga, asipoleta timu nachukua pointi tatu vile vile nakuwa bingwa. Mimi siangalii chochote. Nimeinda ubaya ubwela, nimezamilia ubaya sasa hivi.
Ulishuhudia mchezo wa watani wako jana?
Nilishuhudia mwanzo mwisho, niliona.
Mchezo ulikuwaje mama?
Mchezo haukuwa mbaya wala haukuwa mzuri sana. Tunaweza kusema ni 50-50. Wamecheza vizuri, wameshinda, wamechukua kombe, si haba, na wapongeza, hongera yao.
Ulisema wachukui lile bana, wakalichukua.
Kama nilivyosema mara kwanza, umeona bana, kombe lile ndio hivyo hivyo, wamechukua, naweza kusema tunawapa hongera yao, wamechukua.
Nadhani mpaka kufikia hatua hiyo kasi wamerudisha mpira kwa wazee wa, tunasema wale wazee wa hekima na busara huku. Kuna nini tena hapo kinaendelea hapo kwa Young Africa?
Yaani hiyo tunasema imeisha. Yaani hiyo imeisha tena, hapo hakuna kilichobaki, hiyo imeisha. Yaani hapo imeisha. Atake dabi atacheza, asipotaka dabi atacheza. Umeona bana, kama ataki kanuni inajulikana. Tarehe ipangwe, wana Lunyasi mapema tunapeleka timu uwanjani, tunasubiri dakika zetu 45, tunaangalia kama timu haijaingia na kila kitu, hatua za kisheria zinafuatwa. Tunapewa pointi zetu tatu, tunachanganya na zile pointi zile pale, tunatangaza mabingwa, maisha mengine yanaendelea. Na hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela, ndio tumeondoka hivi. Na ukifanya masala hiyo muungano ndio hiyo hiyo wataobaki nayo msimu huu. Makombe yalobaki yote sisi tunapita nayo.
Wewe
Yalobaki sisi tunapita nayo.
hawezi kirahisi hivyo mchukue makombe.
Sasa kama kuleta timu hataki, unafikiri inakuwaje? Tarehe kama inapangwa bado anapinga, hataki, anabisha, anategemea kitu gani? Yeye kama anataka kweli ni mwana michezo, alafu niseme tu niweke wazi jamani, mpira sio vita, mpira ni burudani, mpira ni starehe. Umeona bana? Kama kweli ni mwana michezo unataka starehe na burudani, leta timu. Umeona bana? Mara kwanza sasa tukuleta kwa sababu alivunja kanuni na taratibu. Umeona bana? Wale mabouncer kila mtu alishuhudia, ilikuwa wazi, ile video zilichukua tuliona fujo inafanyika pale. Hata kama ungekuwa wewe ungeleta timu. Umeona bana? Kwa hiyo uhuni wao ndo walianza kutuletea sisi wanalunyasi. Sema siku zote kwa sababu anayeanza onekane amalizia, tumeonekana sisi wabaya. Lakini na sisi tumefanya vile, sio kama eti tumeamua tu, tumeangalia kanuni na taratibu zinavyotaka. Umeona? Sasa naona wao na wanasheria wao jamani, kama kitu kimetokea mnakaa chini mnaanza kupitia kwanza ndani, si kuna vikao vya ndani. Pitieni kwanza na jamani, hii tukilipeleka kule tunatoka tutoke, unasema hii tunatoka. Hii tukipeleka tunatoka, hii hatutoki, tunaachana nalo. Sasa wao wanapeleka tu, wanapeleka sijui kesi karibu ni 5, lakini hakuna hata moja aloshinda, zote wanashindwa wao. Sasa tena hiyo kuna la gani? Tunataka dabi ichezwe, Timu iletwe uwanjani, tarehe mpya ipange, watu tuje kupata burudani, tufurahie michezo. Bingwa apatikane, maisha mengine yaendelee. Longo longo za nini? Kama unajiona kikosi bora, lete timu. Unacho sita sita nini kung'ang'ania sijui kasi ifanyaje? Lete timu uwanjani. Tarehe pango tukipige sisi hapa tutoboe. Kama
Unahisi kwa nini Yanga Sports Club wakipeleka katika kesi mbalimbali, kwa nini kila kesi wanashindwa katika klabu yao hiyo hapo ndani?
naweza kusema kesi kama kesi, jambo lolote kwanza likitokea, kila klabu ina mwanasheria. Sawa sawa, na wanasheria maana yake ndio wanasimamia masuala yote ya kisheria katika klabu husika. Umeona bana? Linapotokea jambo kama lile pale, wanasheria wanakaa chini, wanaweka kikao chao cha ndani kwanza kulitazama, jamaa limetokea hili na hili na hili na hili. Kwani jambo kama hili kwenye kisheria hili jambo limekaaje? Wanasheria wanakaa wanaanza kupekua vifungu pale, jamani, kwa kutokana na kifungu hiki, kifungu kile pale, hiki na hiki hapa. Ili jambo likienda pale, sisi tunafanyaje? Tunashinda. Watu wanalitangaza naenda. Lakini kulingana na kifungu hiki hapa na hiki hapa na hiki hapa, hatuendi jamani, hatutoki, tuache nalo, watu wanaacha nalo. Sasa nashangaa hao wenzetu hao. Unaona kabisa kwamba hii hata ukienda utoe, lakini wanaenda. Sasa sijui labda wanasheria kuna mushkeli ama kuna kitu gani. Mimi nadhani wakae chini, walipitia tena ile jambo upya, wakae na wanasheria wote tena upya, walitathmini tena upya, wachambue tena kipengele, kanuni zinataka nini, inakuwaje, tunafanyaje, je, ikitokea hii kama hii tunafanya solution vipi? Watakuja tapata mwafaka. Lakini unapinga tu na sababu za msingi ni kutukosesha watu uondo, unatukosesha burudani wana michezo. Tunataka burudani, dabi ipigwe, ndio tunachokitaka sisi jamani.
Inaonekana mwana Simba wanaitaka sana hiyo dabi.
Yaani nasema, yani mwaka huu nasema hatoki mtu pale kwa Mkapa kama kawaida. Yaani tushaamua kikosi za kishaka kiko kamili, watu wote wapo. Mpanzu we, kama nakuona kwenye live unavyomzungusha yule Mwamnyeto sijui Mwamnani. Burudani jamani, hawatoki wale.
Kwanza wataleta timu kirahisi hivi?
Wataleta kwani wasilete? Kama wataki basi, kama nilivyosema mara kwanza, wakileta timu tunakiwasha, wasipoleta timu tunachukua pointi zetu tatu, maisha mengine yanaendelea. Wanajikomoa wenyewe, si hawatukomoi. Hawatukomoi hata kidogo.
Kuna huu kama mtego, isije kama Yanga wanajifanya wachezi alafu siku hiyo ya dabi inapangwa na shangaa watu hao hapa.
Yaani sisi tupo kamili gado na tunafanya mazoezi kila siku, tuko vizuri. Timu tayari ipo pale, wewe mkandaji Kibu yupo, Mpanzu uko pale kaongezeka, Ahua anajulikana kama kawaida yake wako pale. Unadhani kuna nini? Hata tuamshe saa ngapi? Sisi tuko makini na tunakiwasha kama kawaida, hatoki mtu kwa Mkapa.
Alafu kasi jinsi walivyo watupa Young African kwa bodi ya ligi na TFF, wao wenyewe kasi mbona kama wanataka dabi ichezwe hivi, yani kama wanataka washuhudie mchezo hivi.
Wale wameshapitia, kama unakumbuka vizuri, walipopeleka wale jamaa shauri lao kasi walisema walitoa sijui masaa 24 sijui masaa mangapi 72, walikuwa kwamba TFF na Simba Sports Club wapeleke na wao wapeleke hoja zao wakapitie. Kwa nadhani TFF walipeleka, Simba nao walipeleka, wamekaa mezani wamepitia. Wamepitia hoja za Yanga, wakaja wakapitia hoja za TFF, wakaja wakapitia hoja za Simba, wakasema hapa hakuna cha msingi hapa. Hapa dabi tu ichezwe. Wakaona kwa point hizi hapa hizi, hawa wako sahihi. Weka mpira upigwe, bingwa apatikane, maisha mengine yaendelee. Tuanze msimu mpya mwingine huo. Imeisha hiyo.
Kuelekea kwenye kombe hili la Muungano ambao jana Young African wamechukua kombe hilo, wao wenyewe wanasema mpaka sasa hivi Yanga washabeba vikombe vyao vitatu vya ligi, ambapo wewe mnyama mpaka sasa haujachukua kombe lolote ambalo katika mashindano yanayoendelea. Ukiangalia kwenye ligi bado msimamo wa ligi unaendelea, bado pia CRDB Bank wana ligi yao pia inaendelea mpaka sasa. Yanga wenyewe wanasema wamechukua Toyota Cup, wamechukua Muungano, wamechukua na Ngao, wewe bado hujachukua kitu. Unaongelea vipi ile swala?
Ndio maana nasemaje, ukiona mtu anachukua vikombe basi yani mpinzani wake mkubwa hayupo. Umeona bana? Sasa kama akachukua Toyota, Simba alikuwepo, Simba alikuwa yupo kwenye Toyota. Wewe unadhani kama Simba ingekuwa kwenye Toyota Cup, unadhani wangechukua Toyota, sijui Suzuki, Suzuki Toyota. Toyota sijui Suzuki, umeona bana? Kama Simba angekuwa naye kwenye lile kombe asingechukua hiyo Toyota. Umeona bana? Asingechukua Toyota. Umeona bana? Na kama akachukua pia hata kombe la Muungano, narudi tena pale pale kwa sababu Simba hayupo. Alafu ikumbukwe kama Simba ndo bingwa mtetezi wa hilo kombe, ndo kakabidhiwa jana. Umeona bana? Kwa hiyo ukiona analukaluka anatamba hivyo, hayo makombe aliochukua, angechukua mbele ya mnyama ningesema kweli kachukua kombe halali. Lakini kachukua makombe, mnyama hayupo, heavyweight hayupo, bingwa, fundi wa boli Tanzania hii hayupo. Sasa utasema hapo kachukua makombe. Amepewa tu, amepewa.
Kwani ngao ya jamii kachukua katika mikono ya nani?
Nani?
Ngao ya jamii.
Apotelea pote. Mimi nachoangalia hiyo Toyota na hiyo ngao na hiyo nini na hiyo muungano anaoizungumza. Umeona bwana?
Ina maana unaona hisi itakuwa mechi ya mwisho ambayo kati ya Simba Sport Club na Yanga ya ligi ndo ambayo wewe itakupa ubingwa msimu huu?
Kama nilivyosema, acheze mechi zake amalize. Na mimi nacheza mechi zangu nashinda zote. Alafu gap linabaki pale pale, point hiyo Moja, na unabaki huo mmoja mkononi. Sasa utakapopigwa kipute hicho ndo kitachokuja kutoa bingwa. Akishinda yeye anakuwa juu kwa pointi 4, anatangazwa bingwa. Nikishinda mimi nakuwa juu kwa pointi 2, natangaza bingwa. Ndio unachokitaka hicho. Dabi ichezwe, mtu achukue ushindi kwa haki. Ushindi wa mezani ushapitwa na wakati. Kama unajua una timu bora, unatufunga mdoto unaotaka wewe, unachokataa kuleta timu ni nini? Unachokataa tarehe mpya isipangwe ni nini kama unajiamini? Maana kuna kitu anakiona, kuna kitu kashakichungulia, ana wasiwasi, anajua kabisa akiingia hatoki.
Kitu gani tena?
Bana, nadhani sasa kama kwenye benchi lao la ufundi sijaona kitu gani. Umeona bana? Lakini kama unajiamini na bora na kocha bora na timu bora, wachezaji ninao, naamini kabisa pale mimi napata matokeo. Sasa kinachofanya usipeleke timu kitu gani? Kwanza tu unakuwa unapata ushindi wa heshima, unamfunga mtani na unachukua. Sasa unataka tu upewe tu pointi za bila kucheza, sijui tu gani pointi ndo nini sasa? Lete timu, mpira upigwe, bingwa patikane, watu tushangilie, maisha mengine yaendelee.
Maana kumbe hivi vilabu vile ambao Simba na Yanga mnakuwa na mtindo ule wa kuchungulia mechi kwamba bana hii mechi Mr. Boy utokei kama wewe ulivyofanya katika ile mechi ambayo iligairishwa kutokea uwanjani.
Mechi ile miaka nyuma au unazungumzia hii?
Hii hapa ambayo iligairishwa kutokea inaonekana kama ulichungulia na wewe.
Hii ya sasa hivi? Hii sijachungulia. Wewe unadhani kama ningefika pale, nilipofika pale uwanjani, wangenipisha, nikaingia ndani, nikafanya mazoezi, nikamaliza, nikatoka. Unadhani kesho yake dabi isingepigwa? Dabi ingepigwa, lakini kulingana na vitendo vya kigesa vilivyofanyika pale. Unajua wachezaji ni watu ambao wanahitaji air time ya kutosha. Na mtu kutoka mchezoni sio tu kutofanya mazoezi, hata kisaikolojia pia. Wale kitendo cha kuwagasi gasi pale uwanjani, wachezaji na saikolojia zinatoka, wamekaa pale karibuni masaa mawili sio masaa matatu, hawaruhusiwi. Alafu wanaambiwa kesho yake waingie tena uwanjani. Unadhani wakina Jean Charles wao, unadhani wangekuwa wako tayari kitimamu kimchezo? Wache watu, wache kanuni zinavyotaka. Mpira upigwe jamani. Hii mpira ni michezo, sio vita. Umeona bana? Kwa hiyo mimi nashukuru shauri limesharudi, kapewa TFF. TFF wanachokifanya ni kupanga tarehe mpya, dabi ipigwe, anayeshinda shinde, watu twende mbele. Imeisha hiyo.